Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mimi naitwa Juma Magoma, katibu wa tawi Magomeni Makuti, katibu wa baraza la wazee Yanga Afrika.
Juma Magoma, Juma Magoma, ziko taarifa unataka kuihujumu Yanga Jumamosi, vipi hizi zikoje?
Naam. Mimi nadhani ni watu tu wanaozungumzia hivyo, kwa sababu mimi sielewi kitu chochote kwamba unaihujumu vipi ile mechi ya Jumamosi, kwa sababu
Manake tayari umeanza chokochoko wanasema,
kuna chokochoko. Unajua, unapozungumza kitu ambacho cha ukweli, unataka wewe Yanga ikae vizuri, sawa kuelekea katika mchezo huo. Yanga ni grupu matatu karibuni manne, sio bwana? Grupu la kwanza analo GSM, likiongozwa na Motisha, likiongozwa na Litolu, likiongozwa na Jitu, likiongozwa na Msumi, likiongozwa na Kigundula, likiongozwa na Jagaraga. Hilo ndio grupu la kwanza. Grupu la pili analo mwenyekiti, likiongozwa na Shabani Uda, likiongozwa na Kaisi, likiongozwa na Saidi Mosha, likiongozwa na Kondo Kipwata. Grupu la tatu liko nje, ambalo hili liko mimi
likiongozwa na Juma Magoma ili lililokuwa nje
likiongozwa na Juma Magoma. Hilo alitakiwi klabu, alitakiwi mpaka kwa GSM. Yaani hapa kuna watu kazi yao kupiga majungu, hawa hawafai, waache.
na nyinyi
Kwa hiyo pale kuna magrupu matatu. Kuna grupu la nne, hilo liko pembeni, ambalo hilo ni la siri sana.
grupu hili tunaolizungumza ambalo liko nje hili ambalo linaongozwa na waasi Juma Magoma, nyie mnataka kufanya nini? Mnataka kufanya mapinduzi, ila mnafanyeje?
Sisi hatuhitaji kufanya mapinduzi.
Yani nyie mko
Na sheria za mpira wa sasa hivi halina mapinduzi. Sisi tunakosoa pale ambapo hatuendi vile inavyotakiwa.
sasa,
Tutakwenda makundi makundi mpaka lini?
kwa nini mmekuwa waasi ndani ya Yanga? Kwa nini mmekuwa waasi?
Ndio nasemaje, hatuhitaji hilo jina unaotupa ni jina baya. Sisi tunajaribu kuwakosoa hawa watu wawili waliokuwa juu, ambao wamepewa thamani kubwa tu ya kuiongoza Yanga Afrika.
Mnakosoa kwa nini
Wataipeleka Yanga vipande vipande mpaka lini? Tutakwendaje katika vipande vipande kwa mifumo hiyo tuliokuwa nayo? Yanga haina timu, Yanga ina wachezaji.
mnakosoa kwa nini?
Inahitajika sasa ipatikane timu.
Mnakosoa Juma Magoma, kwa nini usifate utaratibu wa vikao halali vya ukosoaji? Kwa nini unaenda kukosoa nje ya utaratibu? Au wewe ni mgeni ndani ya Yanga, Magoma?
Umelizungumzia jambo zuri sana kwamba tukosoe tukiwa ndani. Nakumbuka mkutano wa mwisho wa wanachama kupitisha katiba, Mheshimiwa Brother K alizungumza pale pale kwamba jamani, atakayekwenda kuzungumza nje ya mkutano huu basi huyo sisi si mwenzetu. Lakini kinachotakiwa mtu mwenye dukuduku lake lote atoe hapa kwenye mkutano huu. Mtu wa kwanza kunyanyuka kutoa dukuduku ilikuwa mimi nitoe dukuduku pale, vile vitendo walivyomuongopea yule mheshimiwa mpaka akaja kuzungumzia pale, wakati mimi nanyosha kidole. Wale wamekataa mimi kunipa maiki kuanzia katibu mkuu mpaka mwenyekiti wa Yanga Afrika, walitegemea mimi nitasemea wapi? Ina maana yule bwana umemdhalilisha. Yeye itaka yale mambo yamalizike ndani, wao wamekataa mimi kunipa maiki, wanataka mimi nizungumzie nje.
Lakini Juma
Sasa linapokuwa linauma kama hili swala, naliona kwamba linakwenda mbele nyuma nyuma mbele, mimi inabidi lazima nizungumzie. Leo watu hawataki Manara, lazima tuseme kwamba Manara hatakiwi ndani ya Yanga, kawagawa watu.
Juma Magoma, Juma Magoma,
Leo Yanga mwenyekiti na kundi lake, lazima tuzungumze kwamba mwenyekiti utaendesha vipi klabu ukiwa na kundi lako. Tena nazungumza kabisa kwamba mimi sikuchagulia wale wote wasionipa kura, siwezi kuwa nao.
Mbona umekuwa miaka yote wewe ni mpinzani ndani ya Yanga?
Naam,
Juma Magoma, utaacha lini choko choko? Hujawahi hata wakati mmoja kuwa pamoja na uongozi, pamoja na wanachama watiifu.
yani
Utaacha lini choko choko za Yanga, Magoma?
acha pale wataona kwamba Magoma ana umuhimu ndani ya Yanga Afrika, tuwe naye pamoja. Lakini ukishaanza kugawa makundi, basi mimi nitakuwa siko na uongozi, siwezi kuangalia vizuri uongozi, nitaangalia nyendo zao zinakwenda vipi.
Lakini Magoma, Yanga, Magoma,
Kwisha, atanielewa atanielewa, atakayeniona mbaya basi mbele atakuja kuona.
Magoma, Yanga ina wanachama wengi kuliko wewe. Kwa nini ni wewe tu kila wakati? Kwa nini kila wakati wewe tu ndo unazua choko choko, Magoma?
Ninawasemea wao kwa sababu wao hawawezi kusema.
Wamekutuma, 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 wamekutuma,
Nasemaje? Ninawasemea, sauti hii inazungumza hapa ni sauti ya umma wa Yanga ambao wanachukizwa Na mwenendo wa uongozi pamoja na mdhamini.
Magoma wamekutuma,
Leo haiwezekani mwanachama wa Simba ukamleta Yanga Afrika aje kufanya kazi. Kitenge tunakujua wewe Yanga.
Magoma, Magoma, turudi Magoma,
Kwani wao wangekutaka wewe utangaze pale, kutangaza kazi anayofanya Manara, kungekuwa na kosa?
Magoma, Magoma, Magoma,
Si Yanga mwenzetu tunakujua. Haiwezekani mwanachama wa Simba anajua Sindaki aje akaletwa Yanga aje kupewa kazi aje kuiongoza Yanga.
Magoma, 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 Magoma.
Wapi na wapi? Siku hizi katika Yanga Day kwamba tunampenda Manara kwa sababu ya baba yake, lakini hatumwamini asilimia.